Basi mtazamaji, leo ndio siku ambayo basi binti Chiwa alikuwa na appointment ya kukutana na mwanamitindo ambaye atabuni gauni lake la harusi. Mtoto wa kike alipokelewa kwa heshima kubwa,
間宮様の奥様です。
akaulizwa, wewe ndiye mkewe na Hokuto? Nilikuwa na kusubiri. Hatimaye basi alikaribishwa mara moja, wakaelekea katika chumba maalumu. Mrembo huyu naye alikuwa yuko tayari kabisa.
これもいいけど、
Basi alianza kujaribisha gauni moja baada ya jengine.
いいと思います。
Anamuuliza, vipi, unaonaje na hili hapa, litanipendeza kweli?
でも、まあ、ぐっと個性的で
Yule mwanamitindo akamwambia, bila shaka itakuwa vizuri ukivaa vazi ambalo litakufanya uonekane mdogo kabisa, mbichi kabisa.
立つように感じですか。かしこまりました。
Bila shaka. Basi unaambiwa kazi leo ni kujaribisha tu.
これはイタリアから生地を輸入。
Anamwambia material ya gauni lako hii basi imetokea nchini
へえ。
いてよかったわ。
Italy.
いえ、ありがとう。
Binti Chiwa akasema, nashukuru sana unanisaidia kutafuta ama kuchagua nguo nzuri.
そう選んで差し上げてほしいって言
Basi bibi akamwambia, bila shaka, unajua jana usiku tulikuwa na muda mwingi sana wa kujadili hii
われたんですよ。
美咲さんといたんですね。
kitu. Mtoto wa kike akasema, yani kwamba jana usiku Hokuto alikuwa pamoja na wewe?
なんやかんやと
Huyu mwanamitindo akamwambia, ndiyo, tulikunywa tukala tukala tena.
長いものですから。
Basi ilikuwa ndio hivyo. Basi mtoto wa kike akifikiria anayemwoa ni mtu mashuhuri, akavunga. Akasema, lakini nyinyi mahusiano yenu nyinyi.
経営学、私も同じ大学にいたんです。
Basi yule mwanamitindo ni kufanya tu kujiongelesha. Akasema, mimi nilisoma chuo na huyu jamaa. Sasa yeye anaongea ni kama vitu vya kawaida tu. Hakujua ni jinsi gani ambavyo anamtia wivu binti wa watu, ukizingatia basi ndoa yake ndio kwanza ni changa.
そんなことより女の幸せっていうのは
Akamwambia, unajua kitu muhimu zaidi katika maisha ya mwanamke yoyote ni furaha yake tu.
に愛。
Ni vyema basi akijua kwamba chochote anachofanya kwanza yeye mwenyewe anajipenda. Au wewe unaonaje? Mtoto wa kike akasema, hata na mimi naona hivyo hivyo. Sasa unaona tabasamu lake ni kama kuna shida kidogo.
今週にかけてが17% 下落しています。これ
Naona share zetu za hisa zimeshuka sana, yaani mpaka 17%.
影響です。
Hii inanitia shaka sana. Sasa Takayuki ameanza tena kutia chokochoko. Sasa akamwambia Hokuto, wewe ndio president, unaonaje ukiwajibika?
まず
Akamwambia ili kutibu hili tatizo, kwanza inabidi tukiondoe kirusi.
その副作用です。
Maana yake hatuwezi kuendelea kuzingatia ujinga huu unaoendelea.
あって間宮
Nataka leo niwaambie, nitautaarifu umma kwamba nitafanya mabadiliko na tutaifanya kampuni yetu kuwa kitofauti zaidi.
早く業界のために
Basi mimi dhamira yangu ni moja tu,
も 含め全てを洗い直してみました。
nitaendelea kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali katika hii kampuni kama jinsi ambavyo nimeanza kufanya.
ものがありました。
Kwani ulikuwa una shaka bwana? Basi akamtaka msaidizi wake awatumie vitu ambavyo basi ameplani kuvifanya. Takayuki alibaki anashangaa tu.
ブランドとのデザイン類似性が指摘され、ベートブランド
Tutafanya design mbalimbali, lakini sasa hatuwezi kuiga kama ulivyokuwa ukiiga wewe.
ルネクレール社との
Wewe ulikuwa ukiigaiga tu vitu ambavyo havifai, mpaka mikoba ambayo tumekuwa tukidesign, wewe kumbe ulikuwa unaiga kutoka kwenye mataifa ya watu. Hujui kama hizo ni bidhaa za watu wengine, yani ni copyright za watu wengine.
商品です。これは全そう ですよ。
Kwa hiyo sasa inahusiana vipi? Ukisema hivyo una maana gani?
間たっぷり
Imenichukua kama zaidi ya mwaka mzima mimi.
か けた
Akakatishwa. Kaambiwa, subiri nikwambie bwana, hakuna haja ya kujitetea sana.
問題なんです。
Tatizo lako ni kwamba ulipata muda wa kutosha, lakini ukafanya vitu kama hukujiandaa.
追訴されている。
Sasa huwezi kutuingiza sisi kwenye matatizo.
にも疑問。
Ndio maana hata hisa zetu zinazidi kushuka tu.
問題のある会社です。
Kampuni yetu inaonekana ni kampuni ya kuigaiga tu, yaani tunaendelea kujiondolea uaminifu.
は
Unaambiwa huyo Takayuki jicho lilimtoka kama tochi.
はい。
Akasema nimeelewa. Sasa muangalie jinsi alivyonuna. Siku ile alimlilia mama yake kwelikweli. Lakini sasa utawezaje kushindana na kijana aliyesoma nchini Marekani?
このドレスに、
Hebu angalia necklace yangu jamani, na gauni langu zuri.
このネックレスと、でね、に、
Alafu nimechagua na hiki kibanio cha nywele kina urembo mzuri.
ああ、いいんじゃないか。
Ni sawa, ni sawa.
気のない変。
Huyu naye jamani, sasa ndo unajibuje hivyo?
どころじゃないんだよ。
Sasa hivi nina kazi nyingi sana.
自分で。
Habib, nimeshaamua kuchagua hivi sasa. Alishtuka baada ya kuona sasa kumbe mwamba yuko kweli serious. Kuna kazi nyingi ambazo anafanya. Akamwambia inaonekana kwenye kampuni kuna mambo mengi sasa hivi.
相馬さん、なんか会社が大変なことになってて、北斗にあと。
Jamaa akasema bila shaka. Nilisikia sekretari wako akasema kuna tatizo moja lilijitokeza kazini. Hebu nieleze ni kitu gani?
あれって何なの？
Niambie basi ni kitu gani?
教えてよ。
Niambie basi, unajua mimi sasa ni mke wako.
続きたい。
Nataka uniambie. Mtoto ajilegeza tu. Chize kamcheki.
ニュース見てないのか？
Hivyo wewe unatazamaga hata taarifa za habari kweli? Mimi sitazamagi.
ないんだな。
Ndio maana hujui chochote.
会社が粉飾決算。
Hivi karibuni nilitangaza juu ya ubadhirifu unaoendelea katika kampuni.
決算。
Ubadhirifu?
何？
Huo ubadhirifu ndo kitu gani?
そこからかよ。
Sasa naanza kukufundisha.
ごめんね、教養がなくて。
Nisamehe tu mimi mwenzio sikusoma.
自分で辞書引いて調べろ。
Yaani ni kama vile mtu anaamua kufanya vitu anavyojua yeye, ili mradi kujitengenezea faida tu kwa manufaa yake mwenyewe, sio ya
お前 に教
だよ。
kampuni.
でもそんな言い方しなくても。
Asa ulishindwa kunijibu hivyo tangu muda wote. Lakini alipokuwa akitazama basi yale magauni pale, alikumbuka maneno ambayo aliambiwa na yule Michelle kwamba basi jana usiku mchizi alikuwa naye.
私も同じ大学。
Akaanza sasa kusema kwa mafumbo mafumbo, watu jana walikuwa bize kazini.
経済の話と
Mtu anakuambia yuko bize kazini, kumbe alikuwa na mtu mwingine. Yaani jamani.
アメリカン大学で一緒だったんでしょ。
Yaani mtu anasahau kabisa kuniambia kwamba alikuwa na mwanamke, anajifanya alikuwa bize. Mpaka mtu ananiambia mlisoma wote. Hivi kwa nini unanidanganya mimi?
そ の付き合いだって。
Si wewe ambaye uliniambia utakuwa bize kazini wewe?
えな る仕事上の付き
Sijui kwa nini umeanzisha hizo story.
今は
Kwa hiyo umeamua kunijibu vyovyote unavyotaka. Umeamua kunijibu eh?
の は面倒だ。
Bwana wewe, unataka nikujibu nini sasa?
あるってメールくれた時、美咲さんと飲んでたんだよ。
Mwenzio nilienda mpaka sokoni, nikachukua mpaka yani na sijui Chinese zile, nikaja nikatengeneza mboga hapa afu ukaniambia hauji.
ああ、
Aya, sasa nimeshaelewa basi, kumbe unipendi, unampenda mwanamke mwingine eh?
今ならまだ考え。
Sasa wewe unanifikiria mimi kivipi? Unanifikiriaje mimi eh? Si umeniambia nataka kunioa? Mwamba unaambiwa hamjibu wala nini. Kidogo ikaingia simu. Ndio soma. Kuna jambo inabidi nikwambie bosi.
週刊誌に奥様の
Kuna gazeti moja la udaku limekuchapisha wewe pamoja na mkeo.
住まいなんですが、
Sasa jinsi walivyozungumzia habari za mkeo, wamechimba chimba kidogo taarifa kuhusiana na maisha yake ya zamani.
たった今
Sasa sekretari alimtumia mara moja kutazama hiyo habari. Inasemekana itachapishwa kwenye gazeti la kesho asubuhi.
止めた。
Habari, kichwa kikubwa cha habari kinasema msichana ama mwanamke wa baa amemtongoza tajiri. Basi hiyo habari kidogo haikumfurahisha binti. Ikabidi kwenda kuonana na baba yake.
みますさんというと、
Mjukuu wangu, hebu njoo baba, mwanangu.
選択できんと。
Kumradhi mtazamaji, ni mwanae sio mjukuu. Basi hapo unaambiwa kijana, I mean binti, sasa unaona anachanganya. Binti akaanza kummind baba yake.
とかさ、
Baba yake amechukua pesa za waandishi wa habari, kanunuliwa chipsi, kanunuliwa tambi, biriani.
てくれ。
Ametoa taarifa za kutosha kwa waandishi wa habari. Hakujua mwanae ataenda kuchapishwa vibaya.
読んだが人はど
Hivi baba, unafikiria watu watanichukuliaje mimi wakienda kusoma habari za hovyo?
う落とされた。
Wakianza kujua kama mimi nilikuwa mhudumu wa baa.
北斗のイメージになってき。
Wewe unafikiria kama mimi sisi nitamwaibisha Hokuto? Halafu kweli nilikuwa sijafikiria kabisa hilo.
北斗、ごめんね。
Mpenzi, naomba unisamee.
このまま北斗と結婚していいのかな。ただで
Napata hata shaka jinsi gani ambavyo basi nitaliweza kulisafisha hili.
さらに
Unajua, ninajua jinsi ambavyo inaweza kuwa imekuathiri. Uko busy na kazi zako, lakini vyombo vya habari vinakuzingua.
私ずっと言われちゃうんだろうな。
Na sasa hapa ndo naanza kuelewa.
で結婚したって。
Lakini sasa nimeolewa na mtu ambaye ana mihela.
そんな声は俺が黙らせる。
Hivi ukisema hivyo unamaanisha nini? Yaani kwamba unamaanisha nimekosea au? Huwa sipendi kabisa nikikuona huna raha. Basi akakavuta tu namna hiyo.
気にすんな。
Hii ndio raha basi ya kuwa na mwanamke mwembamba.
Wale ambao wanapenda nyama nyingi, ukimkumbatia wakwako mikono yote mpaka inaisha, imezunguka kule begani, mpaka mkono unaisha. Lakini jamaa akikumbatia tu kama kindege vile. Basi lita simu asubuhi. Huyu sasa ni yule sekretari kimbelembele.
本日
Utanisamehe sana, kuna taarifa ambayo nataka nikuelezee. Mzee amesema kwamba harusi yenu itabidi kwanza ihairishwe.
延期となりました。
Ni kutokana na hizo habari ambazo zimechapishwa kwenye gazeti. Masikini mtoto wa kike leo alikuwa anatarajia basi itakuwa siku yake njema, lakini sasa anapatiwa taarifa ambayo basi unaweza kuona wazi kwamba ili ufanye moyo wake ukashuka kabisa. Anaambiwa hapata kuwa tena na sherehe yoyote. Basi kitu cha kwanza alianza kwanza kuitazama pete yake ya ndoa. Anaitazama ile pete namna hii, anagundua sasa furaha yake ndio imeshapepea tayari. Hakuna tena harusi. Sasa itakuwaje? Mtoto wa watu akaamua kuketi kwanza kitandani.
どうすれば記事を差し止めてくれますか？
Basi mumewe alikimbia haraka sana katika ile kampuni ambayo basi inachapisha yale magazeti ya udaku.
が世に出たら
Ikabidi kujitahidi sana kwenda kuongea na wale waandishi wa habari, ikiwezekana wachapishe habari ya kuwasafisha jina lao.
責任。
Yule jamaa akamwambia, sisi waandishi wa habari bwana, tuna uhuru wa kuchapisha habari yoyote, mradi kwamba tumehoji pande zote mbili.
ケートで嬉しいわ。
Ndio hapo basi, wakati huo katika hiyo kampuni ya kuchapisha chapisha magazeti, wakiwa wanaendelea kule kuzungumza Hokuto pamoja na yule mwandishi wa habari, yule bibie yule mwanamitindo yule, anaitwa Michelle, ama unaweza kumuita President Sirata.
でさ、
Basi hakuwa mbali, akamuona bwana Hokuto.
おはようございます。
Asubuhi binti akaamkia tena kazini. Kumbuka jana yake tu aliaga kwamba hatakuja. Anahitaji siku moja ya mapumziko kwa sababu anajiandaa na swala lake la ndoa.
延期に。
Sasa wanamuuliza, wewe vipi tena?
ごいな。
神谷社長。
Yule basi Michelle alikwenda moja kwa moja akamwambia, niambie Hokuto, unaendeleaje?
どうもお疲れ様です。
Karibu sana President Shirata.
へえ、こんなくだらない。
Mlikuwa mnataka kwenda kuchapisha ujinga wenu eh?
読者の
Lakini hivi ndio vitu ambavyo watu wanapenda sana kuvisoma bosi.
宅の出版社に。
Hebu niambie, katika hii habari kuna matangazo mangapi ambayo yamewekwa hapa na wateja?
話ならを 読んだ。
Hauna cha kuniambia eh? Naona unajiumauma tu hapo. Sasa hii habari sitaki tena kuisikia. Binti akaichana chana. Hokuto akashuhudia. Akamwambia, kwa hiyo utanisaidia, si ndio?
後でビジネスで返してもらえますか。
Binti akamwambia, ambacho mimi nahitaji tu kutoka kwako ni mimi na wewe tuendelee kufanya biashara.
もしもし北斗、
Nini kinaendelea mume wangu?
今日結婚の発表することになった。
Sherehe yetu ya harusi itaendelea kama kawaida.
大丈夫なの？
Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
ミシェラハウスの
Naenda sasa hivi kuitisha kikao na waandishi wa habari.
美咲さん。
Fanya haraka sana, jiandae mara moja.
飛ばし てこい。
Chukua hata taxi ikiwezekana.
相馬に運ばし。
Naenda chukua gauni lako la harusi mara moja, tukutane nyumbani. Tanakashi, unaenda wapi? Samahani bosi, itabidi niondoke tena. Lakini wewe si ndio kwanza umeripoti kazini sasa hivi wewe? Tafadhali bosi, naomba umruhusu mimi leo nitafanya kazi mpaka overtime kabisa.
その分残業。
Nitamsaidia kazi zake.
しょうがないな。
Mwache tu aende.
八神君。
Asante sana Yagami. Basi binti akasaini hata hauti haraka haraka, akamwachia bosi wake ule mkoba. Chap chap akaondoka. Ako kamkoba mtazamaji unakavaa. Mteja akitoa pesa, itabidi muandikie risiti na pesa upokee wewe. Basi ikifika baadaye unakabidhi pesa ambazo umeuza.
就任式もう始まってます。
Nimesikia kwamba sherehe inakaribia, akaambiwa ndio inakaribia kuanza hivyo.
今 度のこと
Naomba nikushukuru sana kwa kila kitu ambacho umenisaidia siku ile.
記事を差し止
Nimesikia yote kutoka kwa Hokuto.
め、それと
Hakika nakushukuru sana. Pia samahani kama popote nitakuwa nilikukwaza.
誤解してました。あまりにも綺麗だし
Kwa kweli we ni mrembo sana. Hata hivyo nimesikia mambo mengi kwa Hokuto, lakini sina muda wa kutosha kukueleza kila kitu.
るからたらって。
Nafikiri usijali, hayo mambo mengine yote tutaongea baadaye. Hebu tafadhali wahi mara moja, mnasubiriwa wewe tu. Basi unaambiwa mtazamaji, waandishi wa habari walikuwa pale na wageni mbalimbali waalikwa. Kama hujaenda hapo mtazamaji kwa kadi maalum, usishangae ukinyanyuliwa Tanganyika jeki.
Mambo ya sijui watoto wa Swahilini walibeba ubwabwa kwenye mifuko ya mashati, hakuna hiyo. Jamani, habari zenu za mchana. Ukiacha hayo yote ambayo tumeyazungumza leo katika mkutano huu, nina jambo maalumu la kutangaza. Siku chache zilizopita nimesajili ndoa yangu mpya na binti mrembo sana, Chiwa. Unaambiwa binti alipoitwa alianza kuteremka ngazi kwa madaha. Watu wote unaambiwa ni kupiga makofi. Mwamba naye alimpokea mkewe basi kwa bashasha, akasema jamani, huyu ndiye mke wangu anaitwa Chiwa.
皆さん、妻の
Basi unaambiwa watu makofi. Kwa mbali pale tunamwona basi president wa kuitwa Shirata akitazama kwa mbali jinsi binti alivyopendeza, akasema jamani, kusema ukweli, ndoa yangu na Chiwa kwa mara ya kwanza nimeitangaza leo, lakini babu yangu alikuwa na mahusiano na bibi yake na Chiwa, walikuwa ni wapenzi. Kwa hiyo mahusiano yetu mimi na Chiwa yametokana na jinsi ambavyo basi historia ilikuwa ikijieleza tangu wakati wa babu yangu.
私は彼女
Lakini leo pia nataka nimueleze Chiwa hapa kwamba kutoka ndani najisikia kuwa karibu naye sana, na nimeweza kuelewa kwamba huyu ndio mwanamke ambaye basi nimepangiwa kwenye maisha yangu kuwa naye.
そそれだという
Unaambiwa watu wote walitazama yale maneno, alimuumiza sana bibi hapa. Sijui sasa ana plani kufanya kitu gani, lakini tumeshuhudia amemsapoti jamaa kuandaa gauni la harusi la Chiwa na mambo mengi ambayo tumeyashuhudia, inaonekana alikuwa yakienda vizuri. Ndio hivyo basi, mtazamaji, wakapeana mapokezi pale pale, watu makofi, shangwe. Bana, ilikuwa ni bonge moja ya party. Yaani pale watu wote walioalikwa pale, mtazamaji, ni wale watu mashuhuri. Sasa tazama huyo Takayuki. Wengine wote walipiga makofi, makofi kinafiki kinafiki. Ni wale ndugu zake na kijana. Basi huyu kijana si amezaliwa mtoto wa nje. Lakini sasa haijalishi, hata unapozaliwa mtoto wa nje ikumbukwe kwamba unakuwa ndo kijana ambaye unaunganishwa kwenye huo ukoo. Sasa ukoo wao unaitwa Mamia. Mamia.
もしもし、編集部ですか？
Hebu niambie, hii ndio idara ya wahariri?
耳寄りな情報があるんですけど。
Nafikiri umesikia habari zinazomhusu Mamiya Hokuto, eh? Inaonekana kule nje yule President Shirata au basi Michelle bado alikuwa na jambo fulani ambalo analo kuhusiana na huyu Hokuto, huyu jamaa. Na tumeona bado anaendelea kuwasiliana na waandishi wa habari. Hatujui mkakati na mipango ambayo ameipanga ni
と一緒になると思って。
Basi mtazamaji, ukitaka kujua nini ambacho kitafuata baada ya hapa, tafadhali ufuatane nami katika episode ya 11 mwendelezo, ili basi upate kufahamu mengi zaidi.
謝罪を。
Kwa sasa basi nikupe ujumbe kutoka studio.
良きパー
Mtazamaji, tafadhali subscribe kwenye channel yetu mpya ya YouTube. Hakikisha unatafuta pale kwenye YouTube, andika ya Lukindo, halafu subscribe, gusa na ile alama ya kengele kabisa. Huko ndiko ambako mambo sasa yanakwenda kupamba moto. Asante sana kwa kuwa nami. Basi najua ya kwamba wewe ni moja ya shabiki wangu kindakindaki. Basi usiniangushe mtazamaji, tukutane katika episode inayofuata. Weka komenti yako hapo chini, tuendelee kuburudika.